Hebu tusome Waibrania 7. Waibrania 7 tuanzie sasa. Tunaangalia kuhusu huu ukuhani mpya, ukuhani mpya, ukuhani mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko bado pale ambapo Paulo anapopata Wagalatia, anawapata bado wanafuata vitu ambavyo vimekwisha kuwapo. Hebu soma kwanza Waebrania 8:13, tuanzie hapo. Waebrania 8:13 tuone.
Biblia inasema hivi: Kwa kule kusema,
Kwa kule kusema, sikiliza sasa kuhusu ukuhani ule wa zamani. Soma.
Kwa kule kusema agano jipya,
Kwa kule kusema kuna agano jipya au ukuhani mpya. Ehe.
amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Sasa huu ukuhani wa zamani umeanza kuwa nini?
Kuukuu.
Ukianza kuwa kuukuu kuna nini? Soma mtumishi.
Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu kutoweka.
Ehe. Ki karibu kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ukuhani mpya. Sasa huu ukuhani wa zamani ambao ndio ukuhani wa Lawi umeanza kuonekana kuwa nini kwetu sisi. Israeli walipokataa wokovu, huo ukuhani unafanya kazi vizuri sana, ukuhani wa Lawi. Lakini sisi tuliompokea huu ukuhani kwetu umechakaa, na kitu chochote kionekanacho kuwa kimechakaa, nini inafanyika?
Karibu na
Karibu kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma mtumishi.
Waibrania 7
Endelea na 8:13. Umeshamaliza?
13.
7, Waibrania 7.
Waibrania 7:5. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao.
Sasa unaona Lawi wao ndio walipewa amri na Mungu ya kwamba wanatoa sehemu ya 10. Kristo naye alipokuja hakuacha kitu hata kimoja, alitoa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiliza, ukimsikiliza Roho hakuna kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuamrisha kama Roho anavyomuongoza Kristo kuzungumza na yule tajiri. Unajua alikuwa anajaribu aone moyo wa huyu tajiri uko wapi. Uko kwa mali au upo kwa sauti ya Mungu? Haleluya. Kwa hivyo huu ukuhani wa Lawi una kipimo, tena mtu asipofanya vile ameagizwa kufanya, akifanya vibaya anakaa chini ya nini? Ya laana. Lakini huku bora tu usikie sauti ya Roho Mtakatifu anakuambia nini, na anakushauri utoe wapi, saa ngapi, na akisema toa vyote, ukatae usikatae, utoe vyote kwa ajili ya Bwana. Maana Daudi anasema vyote nilivyo navyo mbingu na nchi mali ya Bwana, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa hivyo ukiwa na ng'ombe 10 utoe mmoja kwa ajili ya Bwana, wanabaki 9. 9 wanakuwa wanani kulingana na Torati? Wa kwako, si ndio watumishi wa Mungu? Haleluya. Bwana naye anahitaji ng'ombe hizi zote ziwe zake. Anaweza amua kufanya lolote na hizo ng'ombe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Anaweza amua kufanya lolote. Sasa vyote, wewe, ng'ombe, mali zako zote, wote mnakuwa wa nani? Wa Bwana. Hivyo ndivyo Kristo anatuhitaji tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini tuwaachilie watu watoe vile Roho anazungumza mioyoni mwao? Ni kwa sababu katika kutoa kwa hiari, kutoa kwa hiari tunapata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mfano katika maandiko, watu waliotoa kwa hiari.
Sio kwa masharti, sio kusukumwa, sio kwa kufanyiwa chochote, ni kwa hiari. Kwa sababu sheria, ukisikia sheria lazima, yani sheria, kwenye sheria ilikuwa ufanye nini? Upende usipende. Tena kwenye sheria wanakuambia fanya nini? Toa au leta. Ukisoma katika Malaki 3:10 inakwambia fanya nini? Leta. Lakini kwenye au peana, kama ilivyo katika Luka 6:38 inasema peana. Kipimo kile unachopimia yule mtu ambaye Roho amekuongoza kwake ndicho utakachopimiwa na ndicho ambacho watu wataleta vifuani mwenu. Hiyo ndiyo sheria Kristo anatupea. Sasa tunasikiliza Kristo. Kristo anasema nini katika Luka 6:38? Tusome tuone sheria yake kuhusu utoaji.
Luka 6:38, andiko lasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Akawaambia mithali,
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu mtumishi. Na tusome sasa Wakorintho wa pili 9:7 tuone hiki kipimo inafaa utoe kwa namna gani? Kwa kulazimishwa, kwa kusukumwa au kwa namna ipi kwenye kutoa? Iwe kanisani, iwe kwa watu kule nje, inafaa tusikilize nani? Roho Mtakatifu ambaye ndiye Kristo ndani mwetu. Na hiyo ndiyo sauti ambayo Bwana anatuambia katika Mathayo 17:5 ya kwamba tusikilize Kristo anasema nini katika sheria mpya, sheria ya Mungu ambaye ni kupitia mwanawe tumeipata sisi. Inasema sasa wapeni watu kulingana na Roho wa Mungu anavyokuongoza. Soma mtumishi.
kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Sasa unaona, sasa hautendi kwa kusukumwa wala kuambiwa na mtu yeyote. Roho anaketi wapi, watumishi wa Mungu? Tusikilize. Katika Wakorintho wa kwanza 3:16 Biblia inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani yenu. Sasa ndiyo sababu hapa Paulo anatuambia katika Wakorintho wa pili 9:7 anasema kwamba fanya nini? Soma.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kama alivyokusudia, maana huko moyoni mwako kuna msaidizi na mwelekezi ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma.
si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Si kwa huzuni wala kwa lazima, lakini kwa hii sheria nyingine, kwa sababu hawa hawakuwa na fungu. Biblia ilikuwa inawaambia kwamba lazima. Na Biblia inasema, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati inasema usiache kutoa, usiache, kwa sababu ukiacha kutoa, yule ambaye anategemea huo ambao pia ni urithi wake Mlawi hatakuwa na kitu chochote. Haya, kumbuka katika kitabu cha Nehemia nini kilifanyika kwa makuhani waliokuwa wanatumika kwenye madhabahu? Kwa sababu watu waliacha kuleta na wao wakaacha nini? Wakaacha madhabahu. Biblia inatuambia nyumba ya Mungu imebaki upweke, wanaotumika kwenye madhabahu wameenda. Kwa nini? Kwa sababu watu walifika mahali hawakuwa wanaleta. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Hapa ilikuwa lazima, lakini hapa sasa kwa hii sheria mpya, sheria ya kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini? Bwana, haleluya, watumishi wa Mungu. Kwenye utoaji hatufai kushawishiwa na kitu chochote. Lazima tu tuongozwe na Roho wa Mungu kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Hatujakataza wala sikatazi kwa namna yoyote, na Roho wa Mungu hawezi akakataza kitu chochote. Kwa mfano, matoleo yoyote yanayotolewa kanisani hatupingi sisi, kwa sababu yanasaidia sana kwenye kazi ya Mungu.
Lakini swali ni je, ni kwa lazima? Kama ni kwa kulazimisha, basi hapo tunaweka watu chini ya laana. Lakini Bwana anatushauri kwa sheria mpya ya kwamba mtu na atoe jinsi alivyofanya nini, alivyokusudia moyoni mwake. Usimshawishi, wacha tu. Unaweza tarajia 10,000 kwa mtu na anatoa 100,000. Ukimshawishi kwamba 10% ya 100,000 ni nini? Ni elfu ngapi watumishi? 10,000. Na hizi hela zote anajua zote ni za Bwana na Bwana amemwambia atoe. So swali ni kati ya sheria au kwenda kulingana na sheria kwa kutoa fungu la kumi. Sasa kama mtu ana 100,000 na anatoa fungu la kumi, unapata ngapi hapo watumishi wa Mungu? Inakuwa 10,000. Na Roho kama amemwambia, kwa sababu vyote ni vya Bwana, na Roho amwambia hiyo 100,000, unajua akibaki na 90,000 anaenda kufanya mambo yake. Bwana akimwambia hiyo 100,000 yote ni yangu, utakuwa umepata vizuri au hujapata vizuri, mtumishi wa Mungu? Utakuwa umevuna vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuone mfano ulio katika maandiko ambapo watu waliachiliwa wakatoa free au tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani hatutaki kwamba mtu akose kuhusika kwenye ibada au kufanya chochote au kuwa katika kusanyiko kisingizio ni kwamba hana hela mfukoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sio hela iliyofanya tukapata wokovu, ni neema. Sasa kama ni neema, ni kwa imani. Roho akiwa ndani mwake hana kitu, mkaribishe. Ana kitu, aje tu kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu anavyomwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Akisema atoe, atoe. Asipotoa, basi wewe haupo hapo kumhukumu, kwa sababu aliye ndani mwake ndiye anaona. Kama anacho na hatoi, basi tumezungukwa na wingu la mashahidi. Kila kitu ambacho mtu anakifanya kitawekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Lakini zaidi sana tuombe Mungu atusaidie, tufundishe watu watoe vyote walivyonavyo kwa Bwana, yaani ikiwemo mwili. Akitoa mwili, wokovu ukae ndani mwake na neno la Mungu likae ndani mwake kwa wingi. Huyo mtu hautasumbuliwa na yeye, ni automatic. Tena ataona hitaji mara moja na analishughulikia. Hebu tuangalie watumishi wa Mungu katika maandiko, tuone wale waliotoa free will. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Tuko sawa? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Hapa tunazungumzia kitu ambacho kilifunga baraka zetu. Kinachofunga baraka zetu sio kitu kikubwa sana, ni kukosa tu kusikiliza sauti ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ndani mwetu na ambalo ni Kristo Yesu pia neno lake ndani mwetu. Tukisikiliza, fungua mtumishi wa Mungu, tusome maandiko, tuambie, tuone watumishi wa Mungu waelewe kwamba vyote walivyo navyo ikiwemo dunia, bora tu nyumba ulionayo hiyo inashikilia kwenye ardhi ambayo iliumbwa na Mungu. Hiyo ni ya nani? Wewe mwenyewe unatokana na nani? Na udongo aliyoutengeneza. Sasa wewe ni wa nani? Vyote ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye amri mpya au sheria mpya ambayo imekuja kwa neema ni kwamba vyote ulivyo navyo ni vya nani? Sasa cha Mungu akisema nataka hiki saa hii, unafanya nini? Unapeana. Hiyo ndio inaonyesha sasa utiifu kwa Mungu. Kumbuka Abrahamu alipewa Isaka, na kwa kukumbuka kwamba Isaka ni wa nani? Ni wa Mungu. Bwana alipohitaji Isaka, Abrahamu alipinga. Alijua vyote alivyokuwa navyo ni vya nani? Ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Sasa kama uko hapa na unawaza kuhusu kile kitu uliacha nyumbani, ni cha Bwana, maana asipokilinda hutakikuta. Ng'ombe unaohesabu 1, 2, 3 na ati umetolea Mungu mmoja, hao wengine waliobaki nyumbani nani anawalinda? Ni wa Mungu. Wanakula nyasi ya nani? Na wewe pia unapumua hewa ya nani? Wewe pamoja na vyote ulivyo navyo, nyinyi wote ni wa nani? Ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusomee Zaburi
24 inasema hivi: Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaamo ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Bwana Yesu asifiwe. Anza tena mtumishi, tujue ni vipi, ni vitu gani vyetu alafu vya Mungu ni gani.
Zaburi.
Haleluya. Watumishi wa Mungu, kuna vitu vyetu nyumbani na kuna vya Mungu, si ndio watumishi wa Mungu? Yeah. Lakini si tulikuwa huwa tunafanya hivyo? Tuseme tu kweli, nyumbani kwenu si kuna vitu vya Mungu? Hata mfukoni mwako si kuna cha Mungu na chako? Kwenye utoaji si huwa unachakua hiki cha kwangu, hiki cha kwangu. Hazwa zile noti kubwa kubwa hizo haziwezi kuwa za Mungu. Au Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafaa vyote ulivyo navyo ni vya nani? Ni mali ya nani? Soma mtumishi ili tuelewe vizuri. Rudia kusoma.
Zaburi 24:1 kuanzia 1. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaamo ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Bwana anatuambia kwa hii mali yake. Hebu tusome Wakorintho wa pili 9:5 kabla ya kufika kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuone mwenye anachukua kidogo kwa mali ya Mungu akileta au mahali popote ambapo Roho amemwelekeza anapata kikubwa au vipi? Hebu isoma pale. Mara nyingi tunatumia hili haswa siku za michango sijui na nini. Hapana, Roho wa Mungu akikuelekeza toa hiki na utoe hivi, kipimo kile kile ndicho utakachopata. Awe mjane unampea, unalipia yatima shule school fees, au jirani wako unampea. Usiangalie Roho akikwambia toa kiwango hiki na uangalie level aliyokuwa nayo useme hata 10 zinamfaa tu. Mpe kila ambacho Bwana amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu.
Wakorintho wa pili 9:5.
9:5 anasema,
Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulia kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu.
Wakorintho wa pili 9.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Unaona, anayepanda hapa, hatuongee sasa kuhusu kupanda mbegu. Mimi sikuja kuomba mbegu hapa. Lakini Roho akikwambia toa hiki na wewe ukate katikati, utavuna kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuseme sasa iwe tu kanisani peke yake. Jirani zetu hawana chakula, wengine hawana mavazi, wengine hawana vitu vya kuwasaidia katika nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Ninachomaanisha ni kabla uje utoe matoleo ambayo Roho labda atakuongoza kutoa katika nyumba yake ya Mungu. Huko nyumbani, je, hawa watu wako vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Kanisani tunakujua umeokoka au hatujui kama umeokoka? Kanisani si huwa tunakuona. Kwa hivyo tuna assume umeokoka. Sasa onyesha huo wokovu na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa tunakuonanga. Hapa wewe ni mchungaji tunajua. Sasa huo uchungaji peleka na kule nyumbani, majirani zako unakaa nao vipi? Wanakula, wanakunywa, wana kila kitu katika nyumba zao, au unajifanya tu hapa na kora, kumbe nyumbani hamuelewani na majirani, nyumbani mayatima wanaishi vibaya, nyumbani jirani zako wajane hawana chakula. Nionyeshe imani yako nami nikuonyeshe imani na nini? Na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio vibaya watu maeneo unayotoka wakusifu waseme kwa kweli huyu ndugu ni mchungaji.
Kwa yale anayoyafanya kwenye kijiji hiki ni mchungaji. Kwa kweli huyu mtu anaenda kanisa, kwa sababu shida, hauwezi kuwa na shida kama hajafika. Huo ndio moyo wa Kristo. Lakini panda kile kile ambacho Roho Mtakatifu anakushauri na kushawishi moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Mimi kama mchungaji unanipa tu ni ile kwa mahitaji niliyokuwa nayo. Lakini kuna mahali ambapo kuna baraka. Mimi ninaweza kudanganya tu ya kwamba nakupa baraka. Kusema kweli, mimi nilitumwa nikuhubirie Injili na nikuelekeze kwa Yesu. Yeye ndiye anapeana baraka. Na anatushauri kwamba kitakachofanya sisi tupate baraka ni kusikia sauti yake. Yatima yuko mahali, mjane yuko mahali, maskini yuko mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa hadithi ya Msamaria mwema ambayo Biblia inazungumzia. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa safarini na akavamiwa na majambazi, wakampika wakamwacha katika hali, akaachwa hoi, yani katika hali ya kukaribia kufa. Wa kwanza alikuwa nani? Kuhani. Akasema usaidizi wangu mimi nasaidia wale washirika wangu. Na ndio maana unaona wachungaji siku hizi hata akienda hospitali anasema umekuja hospitali, nina mshirika wangu ni mgonjwa hapa ndani. Anapita wagonjwa wote, anatafuta mshirika wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hawa ni wanani? Anaowapita hawa ni wanani? Bwana Yesu asifiwe. Kuhani huyu. Ukuhani wa zamani ilikuwa wewe na mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi sisi kama wachungaji ni wa wote, walevi wote umo umo, yaani wote, kwa sababu tulitumwa kwa hao watu, yaani tuwawini, tuwatoe kwa hayo matendo yao maovu kwa matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Uwe unaishi na mtu wa aina gani, hakikisha kwamba matendo yako yanamtoa huyo mtu. Unajua mimi karibu mahali ninapoishi pale kuna walevi wengi. Na kuna watu wengi ambao bado hawajampokea Kristo. Lakini unaona mwingine anakuambia nimeamua leo nataka niokoke na sitaki mchungaji mwingine, nataka tu wewe, kwa sababu ya yale mambo ambayo nasikia ukiyafanya. Wewe mtu hawezi kuwa hivi ukawa ni ushuhuda tu mtumishi, sio kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakufuata kulingana na yale maisha unayoishi. Bwana, mimi nimeokoka, sikusi kilicho najisi. We walevi hatusalimiani. Hapana, tuwe nao. Bwana Yesu asifiwe. You never know. Anaweza kuwa mlevi kwa sababu wewe ndio mchungaji hapo. Kwa hivyo Bwana anakupima kupitia huyu mlevi. Aone ukimshinda huyo mlevi basi furaha unaleta furaha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So tunachozungumzia hapa ni tusilazimishe mtu kwenye kutoa. Bali nini kifanyike? Hebu tuende katika Kutoka 35. Tuanze kuangalia wale waliotoa walitoa kwa namna gani, na walikuwa wanatoa. Biblia inataja kitu kinaitwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Tuone Kutoka 35:29. Tuone wana wa Israeli walileta sadaka zao kwa namna gani. Soma.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote.
Kwa moyo wa kupenda. Ina maana wale wenye hawakuwa nayo hawakuambiwa wapaki nyumbani. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wale wenye hawakuwa nayo, kwa sababu kinachofanya mimi niwe mchungaji hapa sio sadaka. Kinachofanya niwe mchungaji hapa ni kama kusema daktari yupo hospitalini, yuko pale kushughulikia mgonjwa yeyote, awe hana hela au ana hela, yeye yuko pale kwa sababu ya huyo mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alikuamini na kipawa cha ufundishaji na kipawa cha kuhubiri ili usafu nacho watu au uhudumie watu na hicho kipawa equally. Lakini makanisa ya saa hii kama hauna hela hauna bahati. Hata kuwa treasurer kwa Kiswahili ni nini?
Hata kuwa mweka hazina peke yake. Maskini siku hizi wanachaguliwa kuwa weka hazina? Hapana. Lakini yeye ndiye anaweza weka kwa hofu tena na kutetemeka kwingi, maana hana pa kutoa. Sisi tunatafuta matajiri. Matajiri hizo hela zikiwa nyingi na anazitumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Tena wachungaji wetu siku hizi wanapeana mahali ambapo ni rahisi kwenda kukopa. Ukiwa na dharura unakimbia kule. Hizi hela zinawekwa kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa pesa kama hizi zilitolewa kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Hebu tuone waliotoa walikuwa kwa namna gani. Soma mtumishi.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
Sasa ukiona mahali ambapo watu wameruhusiwa kutoa kwa mioyo yao, kwa mioyo ya kupenda, ni pale ambapo hiyo kazi ni Bwana aliamuru. Lakini kama ni headquarter au askofu ndiye aliamuru, ukatae ukubali, lazima uende kwa vitabu. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba when we exercise our giving, wakati tunajaribu kutoa, maandiko yanatuambia katika Mathayo ya kwamba tunapotoa sasa hatufai kupika nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.